Fursa hii ya kuweza kuchangia kwenye bajeti ya wizara yetu ya nishati. Lakini kwa kuanza kabisa, bila ya unafiki, napenda kutoa pongezi zangu za dhati kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan, kwa maana ameonekana kuwa mwepesi sana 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 kujibu hoja na kufanya maamuzi mazito na magumu kuhusu masuala ya nishati. Tumemwona Mheshimiwa Rais tangu Oktoba Novemba aliruhusu baadhi ya tozo ziweze kutolewa kwenye mafuta ili kuleta unafuu katika bei ya mafuta ambayo imekuwa ikipanda kila mwezi. Lakini pia tumeona namna gani baada sisi bunge kuomba unafuu wa bei kwa ajili ya kuweka maisha mazuri kwa wananchi wetu, ameweza kutoa kwa kujibana matumizi yake serikalini bilioni 100 kama ruzuku, na tumeona matokeo yake mwezi huu bei zimeshuka. Lakini pia tumeona akitoa maelekezo kwa Wizara ya Fedha, na naamini Waziri wa Fedha yuko hapa na punde si punde atakuja kutuletea bajeti kuu pamoja na marekebisho ya sheria za forodha kwa kuleta upungufu kwenye baadhi ya tozo ambazo zitaweza kutolewa ili nishati hii ya mafuta. Kwa hiyo nipende kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuwa mwepesi kutoa maamuzi ambayo yanaleta unafuu kwenye bei za mafuta. Lakini pia tumeona namna gani anaguswa na sekta hii na anataka mapinduzi makubwa katika sekta hii. Ndiyo maana Mheshimiwa Rais ametulia sana kwenye teuzi zake za wataalamu na mawaziri kwenye wizara hii. Mimi nilipata ukakasi mkubwa sana kwa baadhi ya watu walipobeza uteuzi wa Mheshimiwa Rais kumteua Januari Yusuf Makamba kuongoza wizara hii. Januari namfahamu vizuri tangu naanza ufahamu wa akili. Ni kiongozi kijana ambaye ni kielelezo kwa vijana wengi ambao sisi tuko nyuma katika siasa hii. Kama hamumjui Januari Yusuf Makamba, ndiye kijana aliyehusika kuandika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2015 2020, ambayo ilani hiyo ndio imetuletea ushindi mkubwa wa kihistoria kwenye uchaguzi mkuu 2020. Lakini nitasema alama yake kubwa mbili tu alizoziacha kwenye baadhi ya wizara alizoziongoza. Alipata nafasi ya kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais mazingira. Waswahili wanasema mzigo mzito apewe Mnyamwezi, lakini mzigo mzito alipewa Msambaa na akauvusha. Alipewa kwenda kufuta mifuko ya plastiki ili kunusuru mazingira yetu. Januari aliweza na alama ameiweka. Lakini cha pili, alipewa mzigo mzito wa kufuta viroba kwenye nchi yetu. Viroba havipo na tunaona afya za vijana wetu zikiimarika baada ya viroba hivi kuondoka. Kwa hiyo sina
Taarifa.
mashaka na uweledi.
Taarifa.
Taarifa.
Asante mwenyekiti. Napenda kumpa taarifa mchangiaji anayeendelea. Mchango wake ni mzuri sana, hasa bilioni 100 zilizotolewa kwa ajili ya kupunguza makali kwa wananchi wale wadogo, lakini cha kushangaa bado nauli hazijashuka bei. Kwa hiyo tuendelee kuishauri serikali ili kusudi wananchi waweze kufikia ile hatima ya Mheshimiwa Rais aliyokusudia. Asante sana mwenyekiti.
Mheshimiwa Mariam Ditopile, unapokea taarifa?
Nimeipokea taarifa, ni yake ni njema. Kwa hiyo nilikuwa namalizia kusema kwamba Mheshimiwa Januari Yusuf Makamba, nimefuatilia mjadala tangu jana ulipowasilisha ripoti, ulipowasilisha bajeti yako. Kila mbunge anainuka anakusifia na tayari wamekuelewa na wameahidi kwamba wanaenda kupitisha bajeti hii kama kipimo. Basi mimi nakwambia Mheshimiwa Waziri, tunakukopesha imani sisi kama wabunge wenzako. Kailinde hii imani na ukawatendee haki wananchi wa Tanzania katika sekta ya nishati. Na sina mashaka kwa sababu unaye msaidizi mzuri, kijana mwenzako, wakili msomi, na umemkuta hapo kwenye wizara hiyo. Kwa hiyo naona kwa umoja wenu mtashirikiana vizuri. Lakini kwenye teuzi hizi za Mheshimiwa Rais amemleta katibu mkuu ambaye anaijua hii wizara. Nani asiyemjua Mramba katika sekta ya nishati?
Lakini pia amemsindikiza Mramba na msaidizi wake, kaleta kijana mdogo Maimbali, yuko vizuri, amekulia kwenye mfumo. Kwa hiyo na imani kwamba katika wizara kwa kweli huko chini mjipange, mna uongozi wa juu ambao wana dhamira njema na wanaielewa hii sekta vizuri. Lakini Mheshimiwa Rais hakuishia hapo, tumeona teuzi zake za wenye viti wa bodi kuanzia TANESCO, kuanzia REA, analeta watu ambao wanaelewa nini wanaenda kukifanya. Lakini hakuishia hapo, pamoja na wakurugenzi. Leo hii Maharage tumeona namna gani ameiwakilisha nchi kwenda kufanya makubwa nje ya Tanzania kwenye mashirika makubwa ambayo yako significant ndani ya dunia hii. Kwa hiyo amekuja nyumbani kuja kuvusha shirika letu la TANESCO. Lakini mimi naomba Mheshimiwa Mwenyekiti nitachangia kwenye maneno machache sana. Mheshimiwa Waziri, umetuletea bajeti yako ambayo mimi naichukulia kama ni action roadmap katika kufikia maono ya wizara. Kwa hiyo na kiukweli umetupa mpaka vipaumbele vyako, lakini umekuja na ideas mpya kusema kwamba namna gani utaihusisha private sector ili kujipunguzia mzigo, lakini namna gani utapata fedha nje ya fedha kutoka serikali kuu ili uweze kuendesha mashirika na kuweza kuleta maendeleo katika wizara yako. Kwa hiyo mimi nakutakia kila laheri na tumeona kabisa namna gani unaenda kutekeleza mambo yako. Lakini nikija kwenye TANESCO, nikupongeze sana Mheshimiwa Mkurugenzi Mkuu, tangu uingie umeanza kuonyesha kile ulichokuwa unakifanya, namna gani unataka kuki-impact ndani ya TANESCO. Kwa mambo mawili tu ya mabadiliko ya haraka ni Connect. Umeianza kwa muda mfupi, lakini tayari wananchi wameshaipokea very positively. Lakini kuna hizi mita janja. Kwa sababu ilikuwa ni kitu cha ajabu, unachukua simu, unaingiza mita, unanunua umeme, tena uende ukatafute pa kuweka zile mita, lakini yote ina portray namna gani una maono makubwa ya kuja kubadilisha shirika. Hili shirika ni kubwa, lina na sehemu tatu kuu ambazo ni kubwa sana, lakini na uhakika kwa timu uliokuwa nayo mtaweza kutekeleza yale ambayo mmeyakusudia, na mwisho wa siku kweli mkasadifu ile kauli ya kuliangaza taifa. Lakini tumeona shida kubwa ambayo inatutatiza ndani ya TANESCO ni kukatika kwa umeme. Mimi naomba nitoe ushauri wangu, msichukulie kukatika kwa umeme kwamba ni kadhia tu kwa wananchi na watumiaji wa umeme. Pamoja na huduma mnazotoa biashara, TANESCO mnafanya biashara ya umeme. Mtu anatumia umeme regardless ni wa TANESCO ama ni wa generator. Sasa kile kipindi ambacho umeme umekatika, yule mtu anaenda kutafuta source nyingine ya kutumia umeme, ina maana nyie mnapoteza mapato. Na hata hapa Mheshimiwa Waziri wa Fedha upo, CAG anapoenda kufanya ukaguzi kwenye mahesabu ya shirika hili, aende akaangalia ule muda ambao TANESCO umeme umekatika, mapato anayopoteza. Kwa hiyo na nimeona dhamira nzuri ambayo mmeionyesha kutaka kwa mara ya kwanza mnataka kwenda kubadilisha, kwenda kufanya marekebisho kwenye grid, mfumo wa grid, na tayari tumeona inahitajika zaidi ya trilioni 4. Na nimpongeze Mheshimiwa Rais, ndio maana nimesema anaenda kufanya maamuzi magumu ya kimapinduzi. Tayari kwenye bajeti hii mmetenga 500 billion, that's no small money. Na niliwahi kuongea hapa, lazima TANESCO muende na teknolojia, kwa sababu mnapoenda kubadilisha sijui transformer kupitia hizi 500 billion, mtapoenda kubadilisha nguzo na nyaya, itabidi mkate umeme ili mfanye haya marekebisho. Lakini duniani ipo teknolojia ya kufanya haya na umeme uendelee kuwepo. Ipo lifeline technology, tunaomba muitumie. Leo hii Dar es Salaam mnabadilisha nguzo kutoka za miti kwenda za zege, inabidi mzime umeme, mnapoteza mapato. Wakati mnaweza mkaichukua lifeline mkaiweka kwenye hilo zoezi lenu, mkaendelea kupata hela za umeme na mkabadilisha mifumo yenu. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli wizara ichukulie kwa umakini sana swala la kutumia lifeline. Lakini pia tunaenda kuweka transformers kupitia kwenye miradi ya REA, TANESCO kama hivi, maana hapa mna budget kuweka transformer zaidi ya 6,000.
Tunajua kuna baadhi ya maeneo kama kwa babu zangu huko Usukumani, Rukwa, kuna radi nyingi sana, transformer nyingi. Kuna sehemu unaweza ukapoteza kwa mwaka transformer 3, yaani transformer hiyo moja inaharibika mara 3. Kuna vifaa vinaitwa kombi units, vile vifaa vinaenda kuzuia ile transformer isiungue kutokana na radi. Hili itasaidia pia kuokoa, kwa sababu tayari shirika letu lina madeni mengi. Kwa hiyo kupunguza gharama ambazo zinaweza zikaepukika. Naomba pia mkaangalia hiyo teknolojia ya kombi unit. Lakini kwenye REA mimi niwapongeze sana wizara, kwa sababu wote tulikuwa tushaweka akilini kwenye mindset kwamba Rural Energy Electrification Agency kwamba ni wakala wa kupeleka umeme vijijini, lakini mmebadilisha kwa sababu siku umeme ukishafika nchi nzima REA ife. Mmeenda kusema kwamba sasa hivi ni wakala wa kupeleka nishati vijijini. That's the way to go. Hayo ndio mambo ambayo tunataka kuyaona. Mkimaliza kuweka umeme nchi nzima, mnaenda sasa kupeleka nishati mbadala na nishati zingine kule vijijini. Lakini pia niwepende kuunga mkono mpango wenu wa vitongoji, kwa sababu kuna mheshimiwa mbunge aliwahi kusema hapa, kadri unavyozidi kutanua unazidi kutamani. Sasa umeme umefika vijijini, haujafika vitongojini. Kwa hiyo mpango huu wa kupeleka umeme vitongojini ni mzuri sana, lakini kabla ya kuendelea nayo, kuna baadhi ya waheshimiwa walishauri tuangalie yale maeneo ambayo yamefika umeme, lakini baadhi ya nyumba hazijapata umeme, ili tunapoenda kwenye hili la vitongoji, hili la vijiji liwe limekaa vizuri. Mheshimiwa Waziri, sasa nakuja kwenye jambo kubwa ambalo na imani kwa utulivu wako, kwa akili zako, kwa uweledi wako, ukitulia kwenye mradi wa LNG unaenda kuacha historia ya kudumu katika taifa hili, na kwa kweli vizazi na vizazi vitakukumbuka. Mfupa huu umeshindikana zaidi ya miaka 10. Leo hii umetutolea kauli baada ya tarehe 9 Juni tunaenda kusaini HGA. Kwa hiyo nikupongeze kwa hilo, lakini mimi naomba uangalie sana vitu viwili. Tunaye jirani yetu Msumbiji ameanza hili, tumeona anavyosumbuka kwenye swala la usalama. Nasema kwa sauti ndogo kwa sababu tunajua. Naomba tujipange vizuri. Neema lazima inaambatana na hofu ya usalama.
Asante sana Mheshimiwa Mariam Ditopile kwa mchango wako mzuri.
Naunga mkono hoja.